Hakuna mwingine kama wewe. Umejaa sifa, sifa na utukufu. Hakuna mwingine kama wewe. Wastahili sifa na utukufu. Listen, listen. Hakuna mwingine kama wewe. Wastahili sifa na utukufu. Say hakuna
Hakuna mwingine kama wewe,
wastahili sifa.
wastahili
Hallelujah. Hey. Hakuna mwingine Baba.
Hakuna mwingine kama wewe,
Hakuna, hakuna. No one like you, Jesus.
wastahili sifa na utukufu.
Unastahili. Hey. Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine kama wewe,
Wastahili sifa.
wastahili sifa na utukufu.
Say hakuna mwingine Baba.
Hakuna mwingine kama wewe, wastahili sifa na utukufu.
Ulimfufua Lazaro kutoka kaburini akiwa ananuka. Hakuna mwingine Baba kama wewe. Unatangaza mwisho tangu mwanzo. Hey, we Baba, we Baba, Baba. Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna mwingine kama wewe,
Wastahili sifa.
wastahili sifa na utukufu.
Hakuna mwingine Baba.
Hakuna mwingine kama wewe,
Wastahili.
wastahili sifa na utukufu.
Hallelujah. Hallelujah. Ni wakati mwingine tena tumwabudu Mungu wetu. Thank you Jesus. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Come say Jehovah.
Jehovah is your name.
Jehovah.
Jehovah is your name.
Say Jehovah, Jehovah.
Jehovah is thy name.
Jehovah, we praise you.
Jehovah, we praise you. Jehovah, we praise your name. We praise your name. Jehovah, we praise you. Jehovah,
Jehovah, we praise you.
Jehovah, Jehovah, we praise you. Hallelujah.
Jehovah, we praise you.
Declare, declare, Jehovah, we praise
We praise your name. We praise your name. Jehovah, we praise you.
Jehovah,
Jehovah, we praise you.
we praise your name. We praise.
Jehovah, we praise you.
We praise you.
We praise your name. We praise your name. Jehovah, we praise you.
Say, Jehovah.
Jehovah, we praise you.
Say, Jehovah, I praise you. Jehovah, I praise you.
Jehovah, we praise you.
Hallelujah.
We praise your name.
Hallelujah. Adhimisha jina la Bwana. Thank you, Jesus. We praise your name, Jesus. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke. Ona kupenda, uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi, huachi. Hallelujah. Oh, kupenda, nakupenda, nakupenda Bwana, mnyunyizi wangu,
Hakika pendo lako ni kuu, Mungu wetu, wewe umetupenda kwanza katika Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwanao pekee Yesu Kristo, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni pendo kuu Mungu ulilotuonyesha. Asubuhi sisi nasi tunaadhimisha ukuu na uweza wako, tukikupenda Mungu wetu, wewe unayetupenda kupita upeo. Asubuhi tunanyenyekea mbele ya kiti chako cha enzi tukikushukuru kwa ajili ya usiku uliompita na wakati uliopita, jinsi ulivyotutunza na kutulinda, na kwa neema yako umetuingiza chini ya dari ya nyumba hii tena asubuhi ya leo. Tunaadhimisha ukuu na uweza wako kwa neema yako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko damu zote, ikanene mema juu ya maisha yetu, ikasafishe kila namna ya uovu na hila na maneno yote tulionenewa, yale yaliyo mabaya tunafuta kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo tunajikung'uta katika damu ya Yesu na kujisafisha ili tufanyike kuwa vyombo viteule kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaadhimisha ukuu na uweza wako asubuhi ya leo tena Bwana, sema nasi, sema na kila moja kwa namna ya pekee, sema na mioyo yetu, fahamu zetu, akili zetu, fungua masikio yetu ya ndani, tusikie neno lako la uzima, tupokee neno lako, tulitendee kazi neno lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kaa pamoja nasi asubuhi hii ili utufundishe, utuongoze, utubariki Bwana. Endelea kusema nasi kwa namna ya kipekee kwa wajibu ambao umeweka ndani mwetu, wajibu tofauti tofauti ambazo umeweka ndani mwetu, wajibu wa kuhubiri neno lako, wajibu wa kuimba, wajibu wa kutunza, wajibu wa kusaidia walio na udhaifu, wajibu wa diakonia, wajibu wa kila namna ndani ya kanisa lako. Bwana, umeweka wajibu na utumishi tofauti tofauti. Tuimarishe katika utumishi huo ili tufanyike kuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Tubariki mwanzo na hata mwisho. Tunaikabidhi ibada hii katika uweza na mamlaka yako, nawe utamalaki kwa namna zote. Kimbariki mtumishi wako anayesimama kwa ajili ya kuachilia neno asubuhi ya leo. Tunakabidhi yote tukiomba na kushukuru katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa wote tuseme amen. Amen, amen.
Neema
Yes.
ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba.
Haleluya, haleluya, wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa nafasi asubuhi ya leo ili tuendelee na ibada yetu ya asubuhi. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia watu wa Dar es Salaam wanaogopa mvua kuliko magari. Lakini leo iwe mvua, iwe jua, iwe baridi, iwe joto, upo nyumbani mwa Bwana. Mpongeze jirani yako. Pongeze jirani yako kwa kuvuka kikwazo hiki cha mvua, mwambie hongera. Hongera, karibu sana katika ibada. Na kama hamjaonana toka mwaka jana, mtakie pia heri ya mwaka mpya. Mwezi wa kwanza wote ni wa kutakiana heri ya mwaka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua sasa yale makampuni mawili la kaskazini na kusini yamerudi sasa. Walikuwa wameenda kuhiji, wamesharudi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Si mnayafahamu yale makampuni mawili la kaskazini na kusini wamesharudi. Jina la Bwana libarikiwe. Jana tulikuwa tumekubaliana kwamba leo tuwe na changizo ya kwanza ya mkesha wetu wa kesho kutwa wa Ijumaa. Tulisema leo tuwe na changizo la kwanza. Kuna watu mlipata bahasha? Anyway, mkono wako utakuwa bahasha. Tunaomba wazee mtuwekee chombo hapo tuchange ili changizo mwanzoni. Kila ambacho Mungu amekuandaa nacho, weka hapo changizo yako, kila ambacho naamini kabisa kitasaidia. Kama jana hukuwepo, uwe na amani tu. Kama ulikuwa hujajiandaa hilo, tutakuwa na changizo ya pili Ijumaa asubuhi. Kwa hiyo endelea kujiandaa hilo pia. Kama umejiandaa leo, jichange change, jichange change. Waswahili wa mitaani wanasema ruhusu pochi yako ikohoe. Ruhusu pochi yako ikohoe kidogo, ili tuweke changizo yetu hii. Tutoe mara moja changizo yetu. Nafikiri vyombo vimewekwa hapo. Tumepata sasa hivi vyombo vya kisasa. Vyombo vya kisasa kabisa. Tuweke changizo letu hapo haraka haraka, tuweke humo. Amen, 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 amen. Mungu awabariki sana wana wa Mungu. Ndio uzuri wa Morning Glory ya hapa Kariakoo. Huhitaji kutumia nguvu kubwa kueleza jambo. Kabla hujafafanua wao wameshalielewa. Wanalielewa kuliko mfafanuaji unavyofafanua. Amen. Ni raha sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Tuendelee kujiandaa. Wewe ambao unajisikia pia kutoa maji, kutoa kitu chochote ambacho unaona kabisa kitahusika na hiyo mkesha, tutakuwa na mkesha mkubwa sana. Wale waliohudhuria ule mkesha wa mwezi wa 12 tarehe 21 kama sijakosea, tulikuwa na mkesha wa kishindo hapa wa kufunga mwaka. Sasa mnisikie makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu kwa ajili ya maandalizi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo. Ninaeleza habari ya nadhiri za aina ngapi? Tatu. Tuna nadhiri za aina tatu. Nilianza kueleza nadhiri ile ya watu wanaahidi vitu, nadhiri ya vitu. Lakini kumbuka nadhiri zote hizo asilimia kubwa zinaahidiwa madhabahuni. Ndio maana hata zile ambazo tulisema mtu anasema nitachangia hiki, nitafanya hili, anaahidi mbele ya kanisa. Ukiahidi mbele ya kanisa maana yake umeahidi kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulizungumza nadhiri ya kwanza hiyo ya vitu ambayo watu wengi waliahidi lakini hawajafanya, hujaiondoa nadhiri yako. Lakini tulisema pia nadhiri ya pili ya utumishi, kwamba unapoamua kumtumikia Mungu kwenye nafasi mbalimbali ambazo Mungu atakuwa amekuweka kwenye hiyo nafasi, ulikubali, uliweka nadhiri na Mungu wako kwamba nitatumika kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo tukasema usiwe mlegevu katika kutumika kwenye hiyo nadhiri uliyokubali. Lakini jana tulikuwa tunaendelea na nadhiri ya wajibu.
Kwamba uko wajibu ambao mtu anaukubali kwamba niko tayari kufanya jambo hili, Mungu nisaidie, ukinipa afya na uzima nitafanya 1 2 3. Niliwahi kukwambia pale mwanzoni kwamba nadhiri siku zote iko kwenye, imefungwa kwenye muda. Tulisema iko nadhiri ya miaka, iko nadhiri ya miezi, iko nadhiri ya majuma, ziko nadhiri za siku, ziko nadhiri za masaa. Inategemea na hiyo nadhiri uliyoiweka. Lakini nadhiri zingine zote, kwa mfano hii nadhiri ya vitu imefungwa kwenye muda maalum, kwamba ni tukio ambalo unalifanya maalum. Ukishalifanya umeondoa nadhiri yako. Nadhiri za utumishi na wajibu ni nadhiri ambazo ni za kudumu, kwa sababu ni mpaka kufa. Amen. Unamtumikia Mungu mpaka kufa. Unasema mchungaji, ziko nafasi zingine unatumika miaka 4. Lakini ukitumika miaka 4 haimaanishi ndio mwisho wa utumishi. Bado Mungu atakupa utumishi mwingine. Unafikiri kama ulikuwa mzee wa kanisa umemaliza muda wako ndio mwisho wa kumtumikia Mungu? Bado utatumika katika kuimba, utatumika kwenye kupiga vyombo, utatumika kwenye maeneo mbalimbali. Utumishi wa kumtumikia Mungu ni mpaka kufa. Ni kwamba Mungu, maadamu nitakuwa mzima, nitakuwa tayari kutumika kwa uaminifu. Utumishi ni nadhiri ambayo ni endelevu, kwa sababu maadamu ukiwa hai, huduma bado zipo. Ukimaliza hii unafanya hii, ukimaliza hii Mungu anakuweka hapa. Na wengine unashangaa katika utumishi wake amepewa maeneo mengi kuliko. Kwa sababu gani? Mungu amekuamini ya kwamba hutafanya kwa ulegevu, utaendelea kufanya. Sasa hata hizi za wajibu nazo ni nadhiri ambayo unafanya kitu ambacho sio cha muda, ni kwamba unaendelea nacho. Kwa mfano tulisema unakubali kwa baba wa ubatizo wa mtoto, kwamba mimi namsimamia, ule ni wajibu kwamba nitahakikisha kwamba kakatoto kanakuwa kwenye mazingira ya kiroho, kanahudhuria ibada, kanalelewa sawa sawa. Maana yake huyu mtoto mpaka atakapokuja kuwa mzima bado unaendelea kufuatilia maisha yake. Kwa hiyo ni wajibu wa kudumu. Mfano unasimamia ndoa, tulisema umekubali wajibu wa kuiangalia hiyo ndoa, kuwa mwana maombi wa kuiombea hiyo ndoa, kuwa mshauri wa kushauri hiyo ndoa. Maana hiyo ndoa sio kitu cha muda mfupi, ni kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni wajibu wako wa kuendelea. Kwa hiyo wakati wote utatakiwa uwe ndani ya wajibu wako ukifanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumesema wajibu wote huo, mara nyingi tunajikomiti madhabahuni. Wajibu wa kulea mtoto madhabahuni, wajibu wa ndoa madhabahuni. Sasa uko wajibu mwingine ambao nataka kusema leo. Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kuambiwa? Mtu mmoja aliwahi kuniambia, shida yako unatupa majukumu mno. Yaani unatupa vitu vingine ambavyo tusinge kusikia ukihubiri tulikuwa huru. Lakini sasa baada ya mahubiri yanatuongezea majukumu mengine. Akasema mimi hakuna ninachoongeza hapa. Nachofanya ni kukukumbusha. Nachofanya hakuna kipya. Kwani kuna jambo jipya lolote ambalo nimelileta hapa? Ni yale yale, ila tunakukumbusha. Tunakukumbusha yale ambayo unapaswa kufanya. Kwa sababu kwa mfano hili la kusimamia watoto sio mimi niliyelianzisha. Hili la kusimamia ndoa lipo wakati wote. Hili la utumishi sio niliyekuita. Mimi nafanya kazi ya kukukumbusha kama mtumishi wa Mungu ambaye amewekwa kuwakumbusha watu yale yawapasayo kutenda. Ndio kazi yetu. Na ndio maana kwenye mahubiri hatuweki lazima, ila tunakushauri mambo ya kufanya. Ukigoma hutugomei sisi, unamgomea aliyekupa wajibu. Kwa hiyo hakuna haja ya kumchukia mhubiri, hakuna haja ya kumchukia mwalimu, hakuna haja ya kumchukia mchungaji. Sisi kazi yetu ni kukukumbusha. Kwa sababu Yesu alisemaje? Nitakapokwenda kwa Baba nitawatumia nani? Roho Mtakatifu. Atakayefanya kazi gani? Kuwakumbusha. Hasa Roho Mtakatifu hawezi kusimama hapa, huwezi kumuona. Anatumia watu walio tayari kutumika ili kukukumbusha yale ya kupasayo kutenda.
Na ukiyafanya baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Na kumbuka, usisahau, usitoke kwenye lengo. Kumbuka msimamo wetu ni huu na slogani yetu ni hii, kwamba huu ni mwaka wa kufanyaje? Mwaka wa kufanyaje? Wa kustawi. Tulisema mwaka 2019 sisi kwetu tunaiita 2000 na kuzaa, 2000 na kustawi, 2000 na vitu kuongezeka, 2000 ni mwaka wa kustawi. Lakini tukasema ili ufikie hatua ya kustawi iko miko. Amen. Iko miko ambayo unapaswa kuifuata ili hizo baraka zako ambazo Mungu alishazipanga. Wale ambao hamkuwepo wakati tunaanza hili somo, tulitoa mfano tukasema ukienda mahali, kwa mfano ukienda kwenye mashine za kutolea pesa, pesa ziko mle ndani, lakini huwezi kufika pale na kusema mashine nimekuja, unaweza ukanitolea hapo kama 20,000. Mashine itatoa? Labda huko mbele teknolojia watakapogundua kwamba unaweza ukabonyeza mashine kwa maneno yako ambayo umeyasave, hivi vitu vitakuja mbele. Lakini kwa sasa lazima wewe uhusike, uiambie mashine nataka kiasi hiki, ndio mashine itoe, vinginevyo utakaa hapo. Tuliwahi kuona kuna kichekesho fulani walikuwa wamekituma kwenye mtandao kwamba sijui waliweka yule ni mama sijui ni nani, amepiga magoti anaomba fedha kwenye mashine, anasema baba, naomba mashine itoe hela, naomba itoe hela kabisa nikalipe madeni yangu. Amepiga magoti pale anaomba, mashine inamwangalia tu inasema sitoagi pesa hivi hivi mpaka uwajibike. Na uwajibike kwenye nafasi yako, uwajibike kwenye password yako, uwajibike kwenye namba yako, uwajibike useme unataka nini. Tulisema hata Mungu ameseti baraka kwa ajili yako, lakini hizo baraka lazima uwajibike. Kuna wajibu wa kufanya. Tulitoa mfano wale waliokuwepo mwanzoni, tulisema yako mahoteli mengine makubwa ambayo kila kitu inabidi ujihudumie wewe mwenyewe. Ukitaka kunawa uende wewe mwenyewe ubonyeze mahali au unyoshe kidole mahali maji yatoke. Na maji ni yale unaochagua wewe, ya moto au ya baridi. Kwa unanyoshea penye moto yanatoka ya moto, unanyoshea penye baridi yanatoka ya baridi. Ukitaka tishu kuna kibox kimetunza mle, lazima ufanye hivi mkono hivi hivi, haitoki mpaka ufanye hivi kidogo ndio inatoka pa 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 pa, ndio unachukua unafuta, ukiona haijatosha unafuta tena, ukiona haitoshi. Kwa hiyo kazi yako wewe ni ku. Kwa hiyo tukasema hata baraka za mwaka huu Mungu ameziweka ziko kwenye kibox, lakini hicho kibox hakitoi hivi hivi mpaka wewe mwenyewe umeweka mkono ndo inatoka pa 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 pa. Unasema hazitoshi, nataka na za ada, zinatoka. Unasema hazitoshi, nataka kuongeza mtaji, na hazitoshi, uwanja nimechoka kupanga, hazitoshi, nimechoka kumwagiwa maji na magari ya watu wananimwagia, wanashusha tu kioo na kuniambia sorry, na mimi ufike wakati niwamwagie kwa bahati mbaya, na wewe una lazima ufanye. Amen. Lakini ukikaa kushangaa kibox kina tishu kina nini, zinatokaje? Wenzako wanakuja tu, unasema sasa ametoaje? Na wewe iga. Kuiga sio kubaya, kuiga jambo jema sio kubaya. Kama wenzako wanakuja hapa kwenye morning glory, na wewe iga. Amka asubuhi, njoo kwenye maombi, na wewe upige ni mkono lako wa. Amen. Tulisema lakini iko miko, na miko hiyo ndio hiyo ambayo tumeanza kueleza, mwiko mmoja tu wa kuiondoa nadhiri. Sasa nadhiri hii nyingine sasa ambayo tunataka kusema leo ni nadhiri uliyoiweka kwa wale hasa wanandoa. Wanandoa, punga mikono. Ah, safi sana. Na wale mnaojiandaa kuingia kwenye chama hicho, au wengine tayari mchachukua fomu za kuwa mapadri.
Kwa sababu usipopunga mkono, na kuna yawezekana kuna mtu hapa na kuangalia kwa jicho lingine kwamba Bwana si umguse huyu afunuliwe kwa ajili yangu. Au sasa upungi mkono ndio unamvunja moyo kwamba kumbe hana mpango kabisa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sisi ambao tayari tuliingia kwenye nadhiri mbele ya madhabahu, tuliweka nadhiri ya kuwa waaminifu kwenye ndoa zetu, ya kuwa nini kwenye ndoa zetu. Ndio maana ukisoma waraka kwa Waebrania mlango ule wa 13, lile neno unapaswa kulielewa kwa kutumia akili iliyo sawa sawa. Anasema ndoa na ifanyeni iheshimiwe na nani? Alafu na nini iwe safi? Kwa maana Mungu atafanyaje? Moja ya eneo ambalo limekuwa likisumbua sana, na mimi nimekuwa nikilihubiri sana na nimefundisha sana, ni habari ya ndoa na familia. Mnakumbuka na somo lililopita mwaka jana, nimefundisha sana habari ya familia, mpaka mtu mmoja niliwaambia, alinipigia simu akasema, mchungaji, mahubiri yako asilimia kubwa yamebezi kwenye familia. Kwa nini? Nikamwambia, wewe unaishi duniani au unaishi wapi? Au umeshafika peponi tayari? Akasema naishi duniani. Nikasema kama unaishi duniani, niambie msalaba mzito ambao watu wako nao hapa duniani zaidi ya kuishi kwenye familia na ndoa. Nikamwambia kipimo kikubwa cha watu waliookoka, kipimo kikubwa cha watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, kipimo kikubwa cha watu walioamua kwenda mbinguni, hicho kipimo, hiyo mizani ipo kwenye familia. Amen. Wakati nafundisha somo la familia nilikwambia huwezi kupata kanisa lisilotokana na nini? Na familia. Sasa kwenye familia hiyo, hawa wanaoanzisha hiyo familia wanawekeana nadhiri. Kila mmoja yuko tayari kuiweka hiyo nadhiri, na hiyo nadhiri sio ya muda, ni kitu cha kudumu. Wanawekeana, nitakuwa mwaminifu, lelelelele, mpaka wengine hata wanapovisha na pete kuanzia kwenye uchumba. Si umeona siku hizi staili mpya imekuja, unapomvika mchumba unatakiwa kulia kidogo, ulie kidogo kuonyesha unakiingia chama cha migogoro, chama cha kupambana, chama cha kukomaa. Amen. Siku moja nisema, wakati mwingine hatujawaambia watu ipasavyo. Watu wengine wanaingia kichwa kichwa wakifikiri ndoa ni mashera, ndoa ni suti, ndoa ni maukumbi makubwa, ndoa ni magari mengi, ndoa ni kukata keki, ndoa. Vyote hivyo vinakuandaa uingie kwenye chama cha migogoro ili ukapambane sawa sawa. Siku zote reception lazima pawe pazuri. Wanapokukaribisha umekula suti, wewe unasema mpaka wengine wanatamani, wanasema Mungu na mimi nisaidie, na mimi nioe jamani, ona walivyopendeza. Ingia huko ndani sasa, utauchukia mpaka ukumbi ulioweka sherehe, utachukia mpaka keki, utachukia mpaka aliyekushonea suti, utachukia mpaka aliyefunga ndoa. Mpaka unaanza kutafuta mchungaji kwamba yawezekana nilifunga ndoa na mchungaji ambaye hana upako. Unaanza kumsingizia mchungaji kwamba ndio kisababishi. Unaanza kusababisha. Wengine anatafuta, anasema hata msaidizi niliyesema awe mpambe wangu, yawezekana hakuwa mtu sahihi, aliroga ndoa yangu, sijui kameenda kamerudi. Unaanza kusingizia ukoo, unaanza kusingizia kabila, nilianzaje kuoa kabila hili, kumbe watu hawafai, wewe kwako ndio linafaa. Unaweza kuambia watu usisubutu kutafuta mtu wa kabila fulani, mimi nimeuona muziki wake, hawa watu hawafai. Kumbe na yeye anawaambia wenzake usisubutu kuolewa na watu wa kabila fulani. Mimi mwenzenu niko kwenye kibatari, nateseka usiku na mchana, Anatafuta mahali pa kutokea, anaziba. Ndio maana kuna watu wengine unapata mchumba mzuri, anakuuliza tu kabila gani? Fulani. Hey, nilishaambiwa. Nyie mmeshindikana kabisa. Nyie mna kiburi sana. Nyie mna dharau sana. Oh, binti nimekupenda nataka nikuoe lakini samahani. Siulizi kwa ubaya. Kabila gani? Ah, kabila fulani. Okay, nitakutafuta tena. Nitakutafuta tena. Moyoni anasema he, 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 he. Nilitaka kuingia wapi? Nilitaka kuingia wapi? Nilitaka kubugi, nilitaka kubugi. Kwa anapiga vipi ule mpango? Samahani, ndio namuuliza bwana, bwana yupi? Wa bi ndogo wa bi kubwa? Unamuuliza bwana yupi? Kumbe tayari kakatishwa tamaa. Anayewakatisha tamaa ni yule ambaye alishindwa kutunza nadhiri. Mambo yamemshinda, mambo yamekuwa mabaya, anaanza kuchukia makabila ya watu. Kabila halina shida, ingawa ziko elementi kweli za makabila fulani, lakini Mungu pia anatoa na watu wema. Kwa nini ugeneralize? Ndio maana misemo mingine ilipitwa na wakati. Eti samaki mmoja akioza wote wamefanyaje? Tupa tenga hilo, wenzio tukuchambulia samaki wazuri. Wenzio tutakuchambulia samaki walio sawa sawa, ambao wako vizuri. Amen. Usichukie kabila. Umeshaoa au bado? Usichukie kabila ambalo hata halina shida. Una generalize kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyekukosea. Oh, hawa watu hawafai. Hawa watu ili kabila alivyo. Kwani unapakazia dhambi na watu wengine ambao hawafai? Niliwahi kusema siku moja, sisi Mbeya tulichafuka kwa sababu tu ya watu tu wachache tu wanne. Mpaka vijana wetu wakaanza kukosa wachumba wazuri, watu wakipangwa kazi kule wanakataa. Sasa hey, unaendaje kwa watu na ngozi? Yaani kama vile Mbeya wote tuna visu, tuna wembe wa kuchunia ngozi. Sehemu zingine nikienda kwenye huduma, nikifika unajaza kitabu, umetoka wapi? Helele, unapojaza tu Mbeya, unamshangaa mhuduma na huh. Yaani kama vile kaja mchuna ngozi leo tunapona kweli. Sasa watu wamegeneralize dhambi ya mtu mmoja, wana generalize watu wote. Kwa hiyo usipotunza nadhiri ya ndoa yako, kile kiapo ulichokiweka usipokitunza kwa vyovyote vile, ndoa lazima ikusumbue. Anaposema ndoa na iheshimike, maana yake nadhiri mlizoziweka ziheshimike. Wewe umeshasema nitakuwa mwaminifu, nitakuwa nini, nitakuwa nini, alafu baadaye unafungu unaanza tena kumsaliti mwenzako, mara uchomoke, mara ufanye haya, mara ufanye haya, tofauti na ile nadhiri. Unamuumiza mwenzio, alikuwekea asilimia kubwa. Tulipokuwa kwenye semina ya ndoa ya kipindi kile, nilisema maneno fulani. Nilikuwa mimi natoa tafasiri za kwangu kwamba mwanaume ni nani na mwanamke ni nani. Hizi tafasiri haziko rasmi, lakini zina nguvu ndani yake, kwa sababu hata waliotoa tafasiri zingine si ni watu. Nikatoa tafasiri kwamba mwanaume ni kijana jasiri ambaye anaamua kutokumwamini sana baba yake na mama yake kwamba wanaweza kukidhi mambo fulani ya kwake. Anaamua kutafuta binti wa watu na kuweka imani yake yote kwa huyu, kwamba huyu atakuwa msaada sana kwangu, huyu atafanya 1 2 3, huyu. Ndio maana anaamua kuondoka nyumbani kwenda kuishi na huyu binti, akijua huyu binti ndio kitabu cha majibu ya maswali yake. Maana wazee wameshindwa kujibu baadhi ya maswali, huyu ndio commentary, huyu ndio atajibu yote. Anakuja kushangaa, hajatafuta kitabu cha majibu, ametafuta kitabu cha maswali. Yaani chenyewe ndo kinataka majibu kwake. Binti, tulisema binti ni dada jasiri anayeamua kuiacha familia yake na kuamua kwenda kuishi na kijana ambaye anamwamini kwamba majukumu yote Aliyotakiwa kufanya baba atafanya yeye. Majukumu yote aliyotakiwa kufanya mama atafanya yeye. Kwa hiyo anawaga kwa mbwembwe kwamba baba na mama bye bye, naenda kwangu jamani, bye bye. Yaani kana kwamba akifika kule atapata tulizo la moyo. Mungu wangu, ndani ya muda mfupi anaanza kumkumbuka baba na mama. Anamwambia mume wake, naomba nikasalimie. Unaenda kusalimia nyumbani, nimewakumbuka. Wakati mwingine mwe mnawauliza anaposema naaga, unasema umekumbuka nini hasa? Kitu gani kimekosekana hapa? Kuna maneno alikuwa anaambiwa na baba yake ameyakosa. Kuna maneno alikuwa anaambiwa na mama yake ameyakosa. Kuna maneno ya faraja, akifanya jambo baba yake alikuwa anasema, binti yangu, ai, safi. Ndio yes, yes. Anavimba kichwa. Hasa huku anakutana na jamaa akifanya jambo hapongezwi, anakosolewa. Hapongezwi, linatafutiwa kasoro. Aseme Mungu wangu, angekuwa baba hapa angenipongeza. Angekuwa baba hapa angesema hivi. Angekuwa mama hapa angesema hivi. Lakini limujamaa halina shukurani. Huyu aliyesema nitalinda uaminifu wangu kwako, nitakuwa mwaminifu kwako, anakutana na message kwenye simu zinamvunja moyo kabisa kabisa kabisa. Message anakutana nazo, maana wengine hawajaweka password. Anaingia huko, maana wako wa mama watukutu, unatafuta pressure. We pekua pekua, utakutana na visivyo kuhusu. Unapekua pekua, ngoja nione kama kweli ile nadhiri aliyoweka iko sawa. Ndio maana nikwambia siku hizi wanaume wengi password yake nafuu ya flyover ya London. Yaani password anaenda kushoto kulia, anapandisha, anakuja hivi, ndo anamalizia ya kwenda Buguruni. Yaani mpaka yeye mwenyewe kuifungua simu yake. Akitaka kufanya jambo anakuambia subiri kidogo, subiri kidogo. Ana kazi ya kupanda flyover, anakwenda ya Ubungo, anaenda ya kushuka, anaenda ya Tazara, anachokificha hapo anajijua. Yawezekana sio mwaminifu wa kutunza nadhiri aliyoweka ya ndoa yake, alishaivunja zamani. Siku moja niliongea maneno magumu hapa, nikasema wakati mwingine tunawalaumu watu waliotangaza kuwa na mitara. Tunaona hawa hawatendi haki, kwani wana mitara? Mimi kiasi fulani nasema nafuu ya hawa baba wameamua kujiweka wazi kwamba mimi siwezi kuridhika na mmoja, nataka saba. Nataka niwe seremani wa kizazi hiki, kuliko sisi ambao tumekubali mbele ya madhabahu. Nitakuwa na haka kamoja wewe, nitakuwa na wewe mpaka kufa. Hapo hapo ukiwa madhabahuni, hapo hapo unakula kiapo. Wale wapambe washereheshaji, unaanza kuangalia kwamba nisingefanya haraka huyu. Yaani hapo hapo mnakula kiapo, unavunja hapo hapo. Wanakuja kukupepesha. Nilibugira, hii ndio kifaa hii sasa. Huyu ndio, ai, sijui kwa nini nilichelewa. Yaani unavunja kiapo hapo hapo. Dada na yeye wanakuja wakaka, wamechomekea, wamekula mikanda, wamechora, oh, sijui vitu gani. Asa Mungu wangu, yani nilianzaje kubebwa na mdudu huyu? Yes. Anasema kifasi hiki hapa, ona likijana limeenda hewani, liko vizuri, litanashati. Anamwangalia wako wake kwa uwizi uwizi, anasema muone kwanza, ana sura ya tafadhali nipigie, alafu amekaa mkao wa ajabu ajabu. Aseme Mungu wangu, anyway niko madhabahuni. Ndio maana unakuta mtu wakati mwingine amesikitika, yuko hapo, mchungaji anasema sema maneno haya, ongeza sauti. Yaani kumbe moyoni anasema mchungaji angekuwa ni huyu ningetamka kwa sauti, angekuwa ni huyu ningetamka kwa sauti kubwa. Yaani anaanza kumkataa mwenzake hapo hapo. Unavunja nadhiri ukiwa madhabahuni. Wanakuja watu wengine wanasema nipige picha, nipige picha na bwana harusi. Kanakuja.
Perfume yake vizuri, kako vizuri. Sasa nipige picha na bwana harusi. Bwana harusi anasema, huyu ndo alitakiwa sasa wewe ndo mmiliki halali huyu. Muulize jirani yako, umeilinda nadhiri ya mwenzako? Anasemaje? Na nyie vijana ambao mnatarajia kuoa, utakuwa tayari kuilinda nadhiri? Simama. Simama. Bado hamuoni saa. Mshike mkono jirani yako kwa upendo mkubwa. Muombee jirani yako kwa upendo mkubwa. Oh, barikiwe sana mzee wangu. Barikiwe sana, asante sana. Mshike mwenzako kwa upendo mkubwa. Muombee awe mwaminifu. Kama yupo tayari kwenye ndoa au ataingia kwenye ndoa, awe mwaminifu kulinda nadhiri hii. Tutafafanua mambo mengine vizuri kesho. Muombee kabisa kwa mzigo. Ombea. Maana hii ndio jambo ambalo limeharibu Kristo, limeharibu wokovu wa watu, limeharibu maisha ya watu. Tamka maneno haya kwa dakika moja hii. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, umetuweka tuwe waaminifu, umetuweka tulinde nadhiri zetu, tulinde mapatano yetu, tulinde ahadi zetu, tulinde yale tuliyoyakubali. Umesema tuheshimu haya mambo, kuleta ushuhuda katikati ya kanisa, kuleta ushuhuda katikati ya jamaa inayotuzunguka. E Bwana, tusaidie watoto wako. Baba, tupe neema, tupe neema ya kuyaelewa haya, tupe neema, maana adui siku zote ametutafuta, adui siku zote ametuharibu, adui siku zote ameondoa uaminifu ndani yetu. E Bwana, tusaidie watoto wako. Tunatamani kwa uaminifu, tunatamani kulinda nadhiri hii. Bwana, tusaidie watoto wako. Baba, tuwezeshe. Baba, uwe upande wetu. Mungu, tusaidie Bwana, ili familia zetu zikakae kwa amani, familia zetu zikaishi kwa baraka, familia zetu zikawe upande wako e Bwana. Asante kwa sababu Mungu unaenda kutubariki katika jina lako Yesu Kristo. Chukua sadaka yako sasa, ile ya kawaida kama ulikuja nayo. Chukua sadaka yako ya kawaida. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana. Unaitazama sadaka ya watoto wako wanaokwenda kukutolea kwenye madhabahu yako. Siku zote tunasema hatutachoka kukutolea, kwa sababu na wewe hujachoka kutubariki, hujachoka kutulinda, hujachoka kutuma security kwa ajili yetu, hujachoka kuponya afya zetu, hujachoka kubariki biashara zetu, hujachoka kutubariki watoto wako. Ndio maana nasi Bwana hatutakaa tuchoke, wakati wote tutakutolea. Tumeweka nadhiri ya kwamba Bwana, tukija mbele zako tutakuja kwa sadaka. Kaitazame sadaka ya watoto wako, kaikumbuke e Bwana na kuitakabari katika jina la Yesu Kristo. Tunaamini Mungu unaenda kuzipokea sadaka zetu. Wote tuseme amen.
Asante, inua mikono yako juu, pokee baraka asubuhi ya leo. Pokeeni baraka za Mungu ni nyote mnaomtegemea. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tuenende kwa amani na tumtumikie Mungu kwa furaha. Karibu kwa sadaka yako.